Lakini magoli ya offside, refa yuko kati ya Elsasi. Huyo ndio Elsasi.
Na ana smile.
Yuko kati na tabasamu. Hapa yuko hivyo, mkiu chake anafanya hivi.
Lakini si sheria zile sasa, anatafsiri sheria.
Ndio na tukasema refa huyo ambaye alibolonga katika ufunguzi wa mashindano anapataje mamlaka haki ya kwenda kuchezesha dabi? Refa huyo ambaye ashafungiwa msimu uliopita kwa changamoto hizo hizo, refa huyu unaenda kumpa kwenye dabi. Unajua yuko nani mwingine? Amina Kiando naye alikuwepo.
Hatari sana.
Umeona combination?
Pengine
Yaani alikuwepo, kuna mwamuzi bora wa kike alikuwepo ni lineman upande wa huku, meza kuu yuko Amina Kiando, katikati yuko Elsasi. Umeona hiyo combination hiyo? Combination hiyo ndo hatari. Jana leo kocha analia, kocha wa Azam anajuta, kocha wa Azam kwa sababu changamoto za refari. Hiyo la kwanza. Ya pili tukazungumza baada ya hiyo dabi, baada ya kutokea hiyo ni nini, tukasema Azam wana changamoto. Azam wana changamoto. Changamoto yake, na hii nilisema changamoto ya Azam na Simba zinafanana. Changamoto moja ya Azam, ubora wa kikosi chao, wachezaji walioleta hawezi kushindana na ambao waliondoka. Nikasema ameondoka Kipre Junior, amekuja Fundi, amekuja Diakate. Ameondoka Prince Dube, amekuja Blanco. Blanco anawekwa benchi na Saiduni.
Saiduni.
Unanielewa? Ameondoka Moa, amekuja yule beki Yolo.
Yolo, yule ajifunga yule. Tata.
Si unaelewa? Hizo ni maana yake sajili zilikuwa zina changamoto. Lakini kitu cha pili, hii mechi walikuwa wanacheza ndugu wa familia moja, yaani mtawala na mtawaliwa. Azam wao koloni yake ni Simba. Azam, kwa nini koloni yake ni Simba? Azam wakiwa na wachezaji bora wanapeleka Simba. Kwani huo ni uongo?
Kweli. Si umeona?
Wakiwa na viongozi bora wakapeleka Simba. Tobias ametoka wapi? Ukiacha Mwananchi. Sasa mchambuzi wa Azam yuko wapi?
Sasa zile si shirika la habari Tobi.
Haujajibu swali, hujajibu swali.
Yupo Simba, yupo Simba.
Yupo? Ametoka wapi? Azam.
Azam Media.
Ahmed Ally aliyekuwa katibu mkuu mtendaji alitoka Azam akaja Simba akarudi Azam.
Ametoka Azam Media.
Simtaji kwa jina lakini wanamfahamu. Kwa maana yake ni nini?
Ngoja. Kwamba Ali katoka wapi?
Sikatoka Azam. Nani ali nani?
Sasa shida iko wapi?
Ngoja kwanza.
Kamwe.
Mimi nimezungumza katika department zote. Nimezungumza wachezaji, nimezungumza kitengo cha habari, nimezungumza na utendaji mkuu.
Sasa pengine nyinyi hamjaona kwamba anayewafaa.
Sikiliza basi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Aliyekuwa mchezaji wa Azam Prince Dube alizungumza akasema mechi Yanga, mechi akifunga katika mechi ya Simba kuna viongozi wanamjia juu hawafurahi. Sio mimi.
Yeah.
Aliyekuwa mchezaji wa Azam wa zamani na kocha msaidizi wa Taifa Stars na mchambuzi wa Klaus Amri Kiemba akasema maandalizi tukicheza na Simba na maandalizi tukicheza na Yanga ni tofauti. Maandalizi na Yanga yanakuwa makubwa kuliko ya Simba. Hao wote walikuwepo katika sehemu ya Azam. Mimi nataka kuunganisha uone jinsi gani Azam na hao watu. Lakini jambo la pili, Azam wamewadhamini Simba binafsi mkataba wao wa kuonesha mazoezi pamoja na mechi. Haujui hiyo?
Sasa shehe, kwani nyinyi Yanga hamna mkataba wa pesa?
No. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Pia maudhui yenu Azam anaonesha.
Sikiliza brother.
Na mna mkataba wa miaka mingapi?
Sikiliza brother. Mimi nimezungumza vinasaba ujue. Nimeanza katika hengo mbalimbali, nimekutoa kote ili ujue. Hawa ni ndugu. Hawa ni familia ya mtu mmoja. Ndio maana tukasema ili Yanga awe bingwa ni lazima wafunge hao wote wawili kwa sababu hawa wapo wana vinasaba.
Ndugu. Kwa wakutana familia.
Unaelewa? Ndio maana tukasema ili uwe bingwa hakikisha unapiga wote. Yanga sasa kwa bingwa ngao ya jamii. Alianza na nani?
Alianza na mchepuko mkubwa wa Simba, akaja na mchepuko mdogo, wote wakapi hili wabingwa, hili hawa wote ambao wanashirikiana, hakikisha unawafunga.
Wakapigwa.
Unawafungaje? Unafunga uwanja. Lakini hii ligi nafasi ya 6 inaonekana duniani. Tunavyosema sasa hivi hawa marefari, maana yake watu ambao wasimamia waamuzi ndio kazi kubwa, wakasimamia kaangalie. Watu wanataka haki huko duniani.
Bin haki.
Watu wavutike kuja kuwekeza, ni lazima mazingira kama ya waamuzi na wachezaji yawe bora. Wakiona hivi vitu vya hovyo, unakatisha tamaa wawekezaji ambao watakuja kuwekeza katika hivyo vilabu pamoja na mpira wetu. Kile ya jana ni Rose Muhando ambao msimu uliopita walianza hivyo hivyo, na msimu huu tutasema tutapaza sauti. Inawezekana sisi tukapaza sauti tukapata changamoto, lakini hata mawe na ibilisi watakuja kupaza sauti, kwa sababu tunataka kusaidia mpira wa nchi hii. Waache kubebwa, waache kudeka.
Anabebwa sana. Lakini shehe, tunaona kwamba sheria zimeamuliwa na masaa 72 ndo kama haya.
Shehe, nimesema masaa 72. Masaa 72. Nakwambia saa 72 utamfungia kocha wa Azam. Kwa kusema ukweli. Si unazungumza, yani unatakiwa ushinde ufurahie. Yani unasema ati Ateba amefunga goli offside, unafurahia nini sasa? Yaani unasema ati mchezaji ni mzuri, anakaa peke yake anafunga offside. Wewe unasemaje ni mchezaji mzuri?
Amewachukua
Unasema, sikiza brother, unasemaje hii timu ni nzuri? Timu inakaa inabebwa. Ndio maana ukienda mashindano ya kimataifa unashangaa anapigwa mtano, anapigwa 4, kwa sababu kule hamna mtu anayekubeba.
si zamani hiyo.
Zamani juzi tukakutana na National mbovu hapa. National kampiga kama mmemkodi, kampiga hapa, kampiga na kule. Robo finali.
Kabadilika sasa hivi, sasa hivi kabadilika.
Sasa huyu ambaye amesema amebadilika, na mimi nimerudia tena. Tafuta shabiki yoyote wa Simba kokote duniani aje mbele. Wao unasema huyu alibadilika? Nimekwambia msimu uliopita Simba alicheza ligi kuu mechi 6. Elsasi aliweka magoli 3 ya Yanga mfukoni. Na nikasema Elsasi haruhusiwi kuchezesha mechi yoyote ligi kuu Tanzania bara.
Kadiri unavyosema wewe mwalimu.
Mimi nakamwambia ikiwezekana asiruhusiwe kuchezesha ligi kuu Tanzania bara kama ufunguzi wa ligi. Elsasi anafanya makosa zaidi ya 1000 kwenye mechi moja. Huyu hafai katika ligi yetu na huyu hafai kuwa mwamuzi katika mashindano makubwa. Nilivyopaza sauti hivyo akakaa kimya. Lakini ukiangalia rekodi ya Elsasi, Elsasi anachezesha mpaka mechi za Simba za kirafiki.
Lakini rafiki sasa si ni kazi she.
Si unanielewa? Yaani Elsasi yupo kimkakati.
Mchakato.
Yupo kimkakati. Kwa